Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Hii ni nyakati nyingine ya kusemezana kwa njia ya neno la Mungu. Amen. Ninapenda kujia kwa andiko katika Matendo ya Mitume 19. Kuna habari nataka niangalie mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mstari wa kwanza, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu, kafika Efeso, kakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Mstari wa pili akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Amen. Walipohubiriwa habari njema na walipoamini, Paulo akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu? Alama ya kuuliza. Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Amen. Waliposikia hayo, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Unaona kitu kama hicho? Waliposikia hayo kwamba Yohana alikuja kwa ubatizo wa toba akisema mumwamini yule atakayekuja nyuma yangu, walibatizwa tena. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3, akihojiana na watu wa kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi wakakataa kuamini, wakitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo hayo yakaendelea kwa muda wa miaka 2, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Amen. Biblia inasema, inazungumza kuhusu wanafunzi walihubiriwa habari njema, walisikia habari njema, na waliposikia wakachukua eneo la kuamini ndani ya moyo na kukiri kwa kinywa. Je, Biblia inasema mlipoamini mulisikia Roho Mtakatifu? Mulipokea Roho Mtakatifu? Yule anayenena ndani, mlipokea? Biblia, wanafunzi wakasema hatukusikia hata kwamba kuna Roho Mtakatifu. Akawauliza, mlibatizwa ubatizo gani? Anawauliza. Akauliza basi, mstari wa 3, akauliza basi mlibatizwa katika ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Amen. 5, waliposikia hayo walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Full stop. Biblia inasema waliposikia kwamba Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, walibatizwa tena kwa ubatizo wa Bwana Yesu. Ina maana kwenye eneo la ubatizo ni eneo moja muhimu ngumu sana, ambao lina ulazima ubatizo kwa ubatizo wa Yesu ili uweze kupokea nguvu, ili uweze kupokea Roho Mtakatifu atakayefanya kazi ndani yako. Maana ikiwa wamebatizwa kwa ubatizo wa toba, Roho Mtakatifu hajawajilia ndani yao, hawajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini Biblia inasema walipobatizwa kwa ubatizo wa Yesu walinena hata kwa lugha. Amen. Lakini ndugu yangu, ni habari yako njema unayesikia saa hii kwamba wewe umebatizwa kwa ubatizo gani? Yamkini umebatizwa kwa ubatizo wa toba kama hii ubatizo inayosema ya Yohana. Lakini wacha nikwambie, ukabatizwe sasa kwa ubatizo wa toba, kwa ubatizo wa Bwana Yesu Kristo. Maana ubatizo wa Bwana Yesu ndio ubatizo ambao unaweza ukapokea Roho Mtakatifu, na pia ubatizo huo unaweza ukapokea nguvu. Maana Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, nisome hilo andiko kwa haraka. Tena Mitume 1 1 mlango wa mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Uyahudi na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Biblia inasema mtapokea nguvu akishawajilia. Ina maana kwenye eneo la kupokea nguvu, ukishakuwa umebatizwa, ukipokea huyo ukisha Roho Mtakatifu akisha kukujilia, utapokea nguvu, na nguvu hiyo unaweza ukawa mwakilishi wa Kristo. Unaweza ukaenda mahali kuhubiri habari njema na ukahubiri na ukawa na nguvu ya kuamuru pepo litoke ndani ya watu, kwa sababu eneo la kupokea Roho Mtakatifu ina maana ni kazi ya Kristo imekwisha kukuingilia ndani yako, ambayo ni eneo la mamlaka. Lakini usipobatizwa kwa ubatizo wa Yesu hauwezi kupokea hiyo nguvu. Lakini ndugu yangu, ni ubatizo gani umebatizwa nayo sasa hivi? Tafadhali tafuta kujua kwamba umebatizwa kwa ubatizo gani, ili uweze kupokea nguvu, ili uweze kutumika sawasawa na Kristo. Lakini kama hujabatizwa kwa ubatizo wa Yesu hautaweza kupokea nguvu yoyote. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Tafuta kubatizwa. Lakini ngoja nimalize mstari wa 7. Biblia inasema mstari wa 6, na Paulo alipokwisha kuwekwa mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Ina maana wengine walipokea paka talanta, paka kipawa cha kutabiri, cha unabii. Ulipobatizwa tu, ubatizo, eneo la ubatizo, unapokea kipawa cha unabii. Wengine walianza kunena kwa lugha, wengine walianza kutabiri, na utabiri wao lazima ikatimie, kwa sababu wamepokea Roho Mtakatifu ambao sio mwanadamu ndo anasema ndani yake, bali ni Kristo ndo ametumia mwili wake sasa kusema ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo huyo mtu anapopokea Roho Mtakatifu anaweza kunena kwa lugha yoyote na kusema na kuamuru kitu na kinaweza kufanyika. Kwa nini? Kwa sababu amepokea Roho Mtakatifu. Na jumla yao walipata wanaume 12 waliopokea Roho Mtakatifu na walioteuliwa, kwamba wanafunzi hawa wameshapokea nguvu. Ina maana wanaweza wakatenda kazi, ina maana wanaweza wakapeleka injili mahali na injili yao ikafanikiwa, na wakatumia jina la Yesu kutoa pepo, kuponya wagonjwa wote wa kila namna, kwa sababu wamepokea Roho Mtakatifu. Eneo la ubatizo lina nguvu sana. Mstari wa 8, akaingia ndani ya sinagogi huyo huyo Paulo akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo hayo yakaendelea kwa muda wa miaka 2, hata wote waliokaa Asia walisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Maanake Wayahudi ni wale waliomwamini, maanake Wayunani hata wale wapagani walizidi kusikia ile habari njema. Ile habari njema ya neno la Kristo ilizidi kuhubiriwa huko, ilizidi kutangazwa habari njema. Lakini wengine walisikia, wengine walikataa kuamini, lakini wengine waliomwamini walibatizwa na walipokea nguvu, na nguvu hiyo ikafanya kazi. Sawa sawa. Mungu akubariki. Tafuta kubatizwa. Eneo la ubatizo lina nguvu. Eneo la ubatizo, ukishabatizwa kwa ubatizo wa Yesu Kristo unapokea nguvu. Hata Yesu mwenyewe alipobatizwa alipokea nguvu. Alipokea nguvu. Roho wa Mungu ikaja ikatua juu yake, akapokea nguvu, akaanza kufanya kazi, akahubiri kila eneo, na kazi yake ilikuwa ni njema kabisa. Lakini ndugu yangu, amkini umebatizwa kwa ubatizo ambao sio wa Yesu Kristo, amkini umebatizwa kwa ubatizo wa wanadamu, amkini umebatizwa kwa ubatizo wa dini. Ukibatizwa kwa ubatizo wa dini utazidi kupata shida, hautasonga mbele wala hautamuona Roho Mtakatifu akitenda kazi ndani yako. Ukitafuta kumuona Mwokozi hautaweza kumuona kwa sababu umebatizwa kwa ubatizo ambayo sio wa Yesu Kristo. Lakini saa hii mimi nimekuletea habari njema ya ubatizo wa Yesu Kristo ambayo linaweza likakupa nguvu ya kufanya kazi. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Shalom shalom. Napatikana Arusha Kisongo. Mungu akutunze sana. Tukutane.